Ipek leo amemkataa mtoto aliyemzaa mwenyewe kisa Sureia. Sasa kabla ya kuendelea, nikukumbushe kusubscribe wewe ambaye hujasubscribe channel hii, na wewe ambaye umesubscribe basi endelea kulike, kushare na kucomment. Leo tamthilia yetu inaanzia ambapo tunamuona Garibei anampigia Esma Sultani, na muda huo alipokuwa anampigia alikuwa Esma Sultani yuko pamoja na watoto wake wakiwa wanakula. Kwa hiyo baada ya kumpigia Esma Sultani alitetemeka akashindwa hata namna ya kuishika ile simu, akaiangusha, lakini Osman akaiokota na kumpa. Lakini baada ya kuona ni mwanasheria ndo anapiga, akamwambia pokea tu, huenda ikawa kuna jambo ambalo ni la muhimu anataka akutaarifu. Na baada ya kupokea, tunaona Esma Sultani alikuwa anaongea kwa hofu mpaka Garibei akaelewa, akamwambia inaonekana uko na watoto wako hapo, na Esma Sultani alijibu ndio. Kwa baada ya hapo alimpa taarifa tu kwamba siku hiyo walikuwa wanakwenda kufukua kaburi la mume wake. Kwa hiyo jambo hilo lilimshtua, na baada ya kumaliza kuongea aliwaambia watoto wake kwamba kitu hicho ndicho ambacho kimetokea. Huku hospitali Ipek anazinduka, na baada ya kuzinduka analetewa mtoto akiwa yuko kwenye incubator, lakini baada ya kuletewa mtoto yule alimkataa na kusema yule mtoto sio wa kwake, aondolewe hapo, na kusema kwamba Sureia amemuua mtoto wake. Kwa hiyo jambo lile lilimfanya kila mtu ajisikie vibaya, kwa sababu mtoto ni wa kwake kweli na alikuwa yuko salama, ni kwamba tu amemzaa kabla ya muda wake. Na tunaona jambo hilo liliwafanya hata wazazi wa Ipek wachukie kabisa, na walimchukia Faruku mpaka hata ambapo alikuwa anajitahidi kuwaelezea kwamba jambo hilo limetokea kwa bahati mbaya, lakini walikuwa hawamuelewi kabisa. Tunaona upande wa pili yule mwanasheria alikuwa ni mwanasheria wa Sureia anaendelea kumfuatilia Sureia, maana alimfuata mpaka alipokuwa shuleni Sureia na kuongea naye kwamba alikuwa amekubaliana naye watoke waende mahali kwa ajili ya kwenda kufanya show, lakini Sureia alisema yeye hayuko sawa kwa sababu kuna jambo ambalo limetokea la mtoto wa Ipek. Lakini baada ya kutokea kitu hicho tunaona basi mwanasheria yule anaondoka na kuenda hospitali. Kama unakumbuka, mwanasheria alikutana na Begum na kumwambia kwamba anaomba aongee naye zaidi, na walikubaliana wakutane hospitali. Kwa baada ya kukutana tunaona anamuomba appointment ya kwenda kula chakula cha usiku pamoja, kwa sababu anamwambia, alisema kwamba alikuwa na mambo mengi ya kumuelezea, kwa hiyo haikuwa sawa kwa yeye kuongea naye akiwa yuko hapo hospitali. Kwa hiyo jambo hilo lilitokea kwa namna hiyo. Tunaona baada ya hapo Faruku alikuwa amekaa na Fikret, lakini baada ya kuwa amekaa na Fikret alikuwa anajaribu kumtetea sana mke wake na kusema kwamba jambo hilo hajalifanya, kwa hiyo ni bahati mbaya, na wala ye mwenyewe anajua kwamba Sureia hawezi akafanya jambo hilo. Lakini tunaona Fikret alikasirika na kusema kila kitu ni kumtetea Sureia, lakini haangalii kabisa chochote ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kitu kile kilimkasirisha sana, na aliendelea kukataa na kusema kwamba yote amesababisha Sureia. Upande wa Murat anakutana na Korai akiwa yuko na dada yake, na alipokuwa amekutana na Korai, Korai alipokuwa yuko na dada yake, tunaona Korai alimuhagi dada yake, lakini Murat baada ya kuona vile alihisi kwamba yule ni mtu wake, kwa hiyo ilimpelekea kumfuata na kwenda kumpiga Korai, ambaye Korai alikuwa ni yule rafiki yake na Bade. Kwa hiyo alimpiga na kusema kwa nini anamsaliti Bade. Kwa hiyo alimpiga sana, na jambo lile wakati unatokea Adem alikuwa akiona. Kwa hiyo alijitahidi kwenda kuamua na kumzuia yule Korai asiende polisi, maana alikuwa anaenda kushtaki polisi. Kwa jambo lile alilizuia kwa vile, na akaongea na Murat na kumwambia asiwe ni mtu wa kupigana pigana ovyo. Tunaona upande wa familia ya Bora ni anti yake Sureia anarudi nyumbani kwa familia ya Esma Sultan. Kwa hiyo wameshakuwa at least sasa Sureia anapata kampani ya kuwa na watu wawili, yani Faruk pamoja na anti yake. Kwa baada ya hapo alimuelezea kila kitu ambacho kilitokea, lakini tunaona Esma Sultani alimfuata na kumwambia chochote kimtokea binti yake au mjukuu wake hato msamehe kamwe. Na tunaona baada ya hapo basi Sureia anajuta kwa kile ambacho kilitokea, kwa sababu alisema alitamani sana kuishi katika familia ya kifahari, lakini mambo hayo sasa anaona sio sawa tena, kwa sababu alijisikia vibaya mpaka kuhisi kama familia hiyo itamuua. Alijisikia vibaya na alitafuta namna Ya kuonana na Fikret na kuongea naye, na aliongea naye akamwambia kwamba yeye hakufanya hivyo, na Fikret alimjibu akasema anaamini hivyo, lakini kwa sababu amemwangalia machoni kwake na akaona ana hofu sana, lakini akamshukuru kwa yote ambayo yametokea, na tamthilia yetu ikaishia hapo kwa siku ya leo.